Matukio Live TV habari.
Lengo la kuwepo hapa ni kwamba Nane Nane sasa hivi tunazungumzia miezi 4 ijayo kwamba tutakuwa na maonyesho ya kulima ambayo yanayojulikana kama Nane Nane. Kwa hiyo katika eneo hili sasa hivi jambo tunaloendelea nalo ni kupanda vipando mbalimbali. Tumeshapanda vipando kama mbaazi, yale mazao ya muda mrefu. Tumepanda muhogo, tumepanda miwa, lakini tunaendelea kupanda na mazao mengine ya aina ya mikunde. Tumepanda pia zao la pamba maeneo yale, hasa kuonyesha teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo bado tunatoa tu wito kwamba watu watembelee tayari viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Morogoro, ili waone kazi zinazoendelea kwa ajili ya maandalizi ya Nane Nane. Lakini pia katika viwanja vingine tunaendelea na maandalizi.
Kwa tumeshaanza maandalizi, na katika kipindi hichi chote mpaka kufikia Nane Nane teknolojia nyingi ziko hapa. Kwa hiyo wadau waje. Kuna teknolojia za mbegu, sio mbegu tu, mbegu bora za mazao mbalimbali. Kwa hiyo ziko hapa. Na katika hizi teknolojia za mbegu ni muhimu sana katika kuhakikisha tunaendana na haya mabadiliko. Tunasema kukinzana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Tuna teknolojia za mbegu za muda mfupi. Kwa hiyo wale wakulima ambao wapo katika ukanda wenye mvua haba, wakipanda mazao ya muda mfupi, yanayochukua muda mfupi mpaka kuja kukomaa, ni njia mojawapo ya kukabiliana na haya mabadiliko kwa zile sehemu zenye mvua fupi.
Msimu huu wa Nane Nane mwaka huu tunakuja kivingine kabisa. Tumekuja na teknolojia ya mbegu. Kwenye mbegu ndiyo mahali pa kuanzia. Teknolojia zingine zinakuja juu ya mbegu. Kwa hiyo kwenye teknolojia hii ya mbegu tunazo aina tofauti tofauti za migomba ambayo imefanyiwa utafiti na vituo vyetu vya TARI Maruku, TARI Tengeru. Kwa hiyo tuna migomba hapa ambayo inaitwa Fia, tuna migomba ambayo inaitwa Taliban, ni migomba mikubwa kabisa ambayo inazaa tofauti na ile mbegu ya asili. Hii migomba inakomaa kwa mapema na pia ina uwezo mkubwa wa kuweza kuweka mkungu wa ndizi ambao unachukua takribani mpaka kilo 30 mpaka 50. Kwa hizi ni mbegu nzuri sana ambazo tumeziandaa.
Tutatoa mafunzo mbalimbali ambayo mafunzo yatawasaidia sana wakulima wetu kulima kilimo chenye tija ambacho kitakuwa kinawasaidia kuzalisha kwa kaya na kuongeza kipato cha kaya pia cha taifa kwa ujumla. Kwetu tofauti ni kwamba kwanza mkulima akiangalia mkungu wa ndizi ulivyo na tukilinganisha na mikungu mingine ya ndizi, na hapa unavyoona tumelima kawaida kama mkulima wa kawaida, hakuna kitu cha ziada tulichoweka zaidi tu kufuata kanuni za kilimo bora. Kwa hiyo mkulima mwenyewe anavyoona huu mkungu, nafikiri inamvutia zaidi kuja kupata mafunzo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima mbalimbali wa Morogoro na nje ya Morogoro waje kujifunza kilimo cha migomba.